Hiki ambacho amekizungumza Haji Manara leo kimefanya Watanzania wengi washtuke sana na kujiuliza ilikuwaje mpaka mtu akamtolea panga, ilikuwaje, walimvamia, aliwafanya nini watu hawa mpaka wakamtolea mapanga? Najua utakuwa unajiuliza ni nani huyo kamtolea mapanga. Basi relax, kama bado hauja subscribe, subscribe hapo chini Gossip Court ili wa kwanza kupata habari zetu zinazohusu mastaa Bongo na watu wote maarufu. Hii ni mahakama ya umbea. Sasa kama ulikuwa ufahamu au kama unafahamu, Dotto Magari yuko Zanzibari, lakini pia Haji Manara yuko hapa Dar es Salaam, na tumeshangaa kuona Dotto Magari na Haji Manara wakiwa na ukaribu. Kama nakumbuka kipindi ambacho Haji Manara anafanya promotion ya ndoa yake na Zailisa, Dotto Magari alikuwa ni mmoja watu ambao alisimamia kwa makini kabisa harusi ile, kwa kitangaza ndoa ya taifa na nini nini, unajua zile na uongeaji wa Dotto Magari wengi mnafahamu eh. Yes, sasa wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje hao na ukaribu hivi, lakini ukweli ni kwamba Haji Manara leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hiyo hapo ambayo inamuonyesha Dotto Magari akiwa na Rais Daktari Samia. Kama ulikuwa ufahamu, Dotto Magari yuko Zanzibar ambapo yeye ni mmoja wa influencers ambao wanaitangaza Kizimkazi, hivyo alienda siku kabla, na siku ya jana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliongea na Watanzania wa Zanzibari kwa ujumla kuhusiana na maendeleo ambayo yanaendelea kule Zanzibar, lakini pia jana ilikuwa ni ufunguzi wa school, hivyo Rais Samia alikuwa ni kama mgeni rasmi. Lakini pia usiku tukaona ndege aina ya Boeing ikizinduliwa kwa mara nyingine tena nchini Tanzania. Hivyo Rais Samia alikuwa Zanzibar na Dotto Magari alikuwa kule. Sasa wakati wa hotuba ya Rais Samia, rais wetu Daktari Samia akawakaribisha watoto wake ambao ni Mwijaku pamoja na Dotto Magari. Akasema Dotto Magari nimemwona pana manywele nywele yake, unajua zile it's a good, yani you can feel ni mama anavyoongea na mtoto wake, you understand. Sasa baada ya tukio kuisha, Dotto Magari akapiga picha na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Picha hiyo kama ambavyo unaweza kuitazama hapo sasa, na imagine Dotto Magari aliweza kweli kumwambia mama, umepoa Kizimkazi, huna baya, yani mama ukifa uozi. I really wish ningeona Dotto Magari akiongea hivyo. Na ndivyo ambavyo wazazi wanaongea na watoto wao. Unajua si muda wote mzazi anakuwa mkali, kuna muda mzazi anapiga story na mtoto wake na hivi. So nilikuwa tamani nione hiyo video ile kwa rais, unajua sio kitu rahisi kwanza kumletea utani na vitu kama hivyo. So far so good. Baada ya tukio kuisha, tukaona zile picha zikipigwa na naambiwa Dotto Magari alipigiwa sana simu za kupongezwa. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni hii post ambayo Haji Manara ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao umewashtua watu wengi sana. Ujumbe huu umefanya watu washtuke na kusema kuwa kumbe Dotto Magari alisha kumvamia Haji Manara akiwa na wenzake na kumtolea mapanga. Haji Manara ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: nikikumbuka miaka michache tu nyuma mlipotaka kunidhuru pale Kinondoni studio, wewe na mwenzio kwa kunitolea panga, walahi mganga ni Mungu. Wewe ni mfano halisi wa binadamu aliyepewa ufunuo mpya wa maisha. Wewe unatakiwa utumike kama inspiration kwa maelfu ya vijana wanaendelea kuishi ovu mwingi mtaani. Kinachonivutia zaidi kwako huigizi na hautumii nguvu kubwa, bali unaishi vile vile katika uhalisia wako. Hakika hii picha ni super na kwetu watu wa mjini imetuheshimisha mno na tutaiwekea flame ili siku moja tutambee nayo. Sasa kwenye interviews kadhaa, unajua Dotto Magari amekuwa akikiri kuwa yeye alishawahi kuwa mwizi na alishanusurika mara kadhaa kupigwa, sio kunusurika, alipigwa vibaya pale Kariakoo, na anasema ni moja kitu ambacho hawezi kukisahau kabisa kwenye maisha yake. Imagine mtu ambaye alikuwa mwizi, leo huyu hapa amesimama na rais wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo unaweza kuona ni mabadiliko makubwa sana ya binadamu, mabadiliko makubwa sana ambayo Mungu ameweza kumpitisha, na wanasema usikate tamaa, hakuna ambaye anajua kesho yake. Yaani unaweza ukalala maskini na ukaamka tajiri kama ambavyo ilivyo kwa Dotto Magari. Sasa hivi Dotto Magari anaingiza sana pesa, anapata matangazo na michongo yake inazidi kufunguka zaidi. Imagine mpaka sasa hivi ameshaingia kwenye utawala wa serikali, yani kwenye ile connection ya serikali ambayo anaweza kupata michongo mingi zaidi kupitia serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kilichoshtua wengi ni huo ujumbe wa Haji Manara kusema kuwa Dotto alishaye kumvamia na wenzake pale Kinondoni na akamtolea mapanga. Swali ni je, ilikuwaje? Haji Manara alimfanya nini Dotto Magari mpaka akamvamia na kutaka kumpiga? Unajua mpaka mtu akupige au akufate na watu na kuanza kukushambulia kuna mawili.
Uliwahi kumfanyia kosa au huyo mtu anataka tu kukudhuru ili apate pesa. Na kama ambavyo historia ya Dotto Magari tunaifahamu kuwa aliwahi kuwa mwizi na aliwahi kuwa mtu ambaye alikuwa akichukua vitu vya watu bila ruhusa, ndio mwizi mwenyewe huyo. Sasa I don't know nini ambacho kilitokea mpaka Dotto Magari akataka kumvamia Haji Manara na kutaka kumpiga. Lakini pia nimefurahi kuona wamekuwa na urafiki sasa hivi, ni marafiki. Yani ukizungumzia Dotto Magari na Haji Manara ni marafiki ambao huwezi ukawatenganisha kwa vyovyote. Na Haji Manara kiukweli anamkubali sana Dotto Magari, na ndio maana amekuwa akimtumia kwenye baadhi ya michongo yake, amekuwa akimpa michongo ya hapa na pale. Lakini pia kama unakumbuka vizuri kipindi kile cha ndoa yake Haji Manara alimtumia vizuri sana Dotto Magari kwenye promotion na mambo yanaenda. Na sasa hivi Haji Manara akimpigia simu tu Dotto Magari moja tu, Dotto Magari anasogea sehemu ambayo yeye yupo. Lakini kikweli hii imetoa funzo kubwa sana kwa vijana ambao tunapambana, tusikate tamaa jamani. Unaweza ukaona unateseka sasa hivi, ila baadaye lazima utatoboa tu. Imagine Dotto Magari safari yake ya maisha, alikuwa mwizi, lakini sasa hivi tazama, huyu hapa ameongea mitandaoni. Leo Mungu amembariki, yupo na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, anapata connection, anapata michongo ya pesa. So unachotakiwa kufanya wewe ndugu yangu, usikate tamaa. Lakini pia ningependa nisikie comment yako. Nadhani nini kilimkuta mpaka Dotto Magari akamwendea na mapanga na vijana Haji Manara? Wewe unafikiria nini ambacho kilimkuta au nini ambacho alikifanya? Kwa sababu hapa Haji Manara anasema, nikikumbuka miaka michache tu nyuma mlipotaka kunidhuru pale Kinondoni Studio, wewe na wenzio kwa kundolea mapanga, walai mganga Mungu. Na kweli mganga Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akampangia mwenzake vipi aishi, unaelewa? Na Mungu ndiye mtu ambaye anatoa michongo kwa binadamu wote. Kwa yule yote ambaye anataka pesa, anataka utajiri, basi Mwenyezi Mungu pekee ndiye ambaye anaweza akakupa hii michongo, au sio? Kijana mwenzangu ambaye unatazama sasa hivi Bongo Gossip, Gossip Court, naomba nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini, lakini pia mtangulize Mungu kwenye kila jambo, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anaweza kutufungulia njia zote za mafanikio hapa duniani. Mambo ya uganga na nini, hivyo ni vitu ambavyo vipo, ila Mungu ukimweka mbele basi lazima kufanikiwa, au sio? Hii ni Gossip Court. Subscribe sasa.